Pale tuende kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua siku ya leo. Kuna baadhi ya mambo ambayo ameweza kuyazungumzia Rigathi Gachagua kuhusiana na kinara wa Azimio Raila Odinga. Unaona? Unajua kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akionekana kwamba pale akipinga zaidi mazungumzo ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga. Kwa sababu kweli anachokuwa anahofia, huenda akawa anahofia handshake. Unaona? Anachofia huenda akawa anahofia handshake kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio. Manake tangia pale rais aliposema kwamba tutakuwa tunahitaji mazungumzo, basi naona kwamba amekuwa huyu Rigathi Gachagua ameonekana kwamba akipinga zaidi mazungumzo hayo, akiona kwamba huenda swala la handshake likazuka tena, na swala la handshake likazuka, basi huenda akawa pale hataweza kupata nafasi ya kuweza kujikita katika masuala ya siasa. Na haya ndio ambayo ameweza kuyazungumza Rigathi Gachagua siku hii ya leo.
But ourselves, we cannot engage Raila Odinga because one, before we can even agree to even talk to him, he must first acknowledge in public that President William Ruto is the president of Kenya. So the issue of us having a discussion does not even arise because he says he doesn't recognize William Ruto as president. So how do you talk to somebody who doesn't recognize your legitimacy? When the president was out of the country, I was left in charge. I said, Nairobi Central District, no go zone. Nikamwambia town hutakanyanga. Na hakukanyanga. Mambo ya kuharibu mali ya wananchi haiwezekani. Na nimemwambia, amesema atarudi kwa barabara. Si arudi. Kwani kuna mahali barabara zimeenda? Sisi.
Rigathi Gachagua amekuwa akionekana pale akipinga zaidi, manake akianza kuzungumza anakuwa anazungumza kusema kwamba anakuwa anaipinga zaidi serikali ya Uhuru Kenyatta, akisema kwamba suala la handisheki ndilo ambalo limeweza kufanya bidhaa muhimu kuweza kupanda. Lakini tukiangalia katika kwanza mwaka jana kabla ya uchaguzi mkuu kuweza kufanyika, walikuwa wakilaumu serikali hiyo kwamba haijafanya vizuri, haijafanya vizuri, na wakasema kwamba endapo watakuwa pale wanaingia ndani, unaona, endapo pale watakuwa wanaingia ndani ya serikali na endapo basi watakuwa wanaweka Biblia chini wote wakiapishwa, basi bidhaa muhimu zitakuwa pale zinapungua, unaona, nikizungumzia kuhusiana na unga, unaona, na pia mafuta kupikia na pia bidhaa nyingine muhimu, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hali ya maisha imepanda kweli kweli. Kwa hivyo walipokuwa pale wanazungumza, walikuwa wanasema kwamba watakachokuwa pale wanakifanya ni kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Lakini kwa sasa imekuwa swala kwamba la kupunguza gharama ya maisha limekuwa halizungumzwi hilo tena, kwa sababu hatujaweza kuwasikia kwamba watakuwa wanapunguza bidhaa muhimu kila siku wakianza kuzungumza ama Rigathi Gachagua akianza kuzungumza, anachokuwa anafanya ni kulaumu serikali iliyotoka madarakani. Yeye kila siku akilaumu anasema kwamba Raila Odinga na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wao ndio ambao walikuwa wana ama wao ndio ambao waliweza kukwamiza uchumi wa hapa nchini, kufanya kwamba basi hali ya maisha inakuwa ni mbaya zaidi. Unaona? Kwa hivyo hiyo ndio Rigathi Gachagua siku ya leo amekuwa pale akizungumza. Hebu tuweze kumsikiza tena, alikuwa ana yapi ya kusema hapa Rigathi Gachagua.
In public that President William Ruto is the president of Kenya. So the issue of us having a discussion does not even arise because he says he doesn't recognize William Ruto as president. So how do you talk to somebody who doesn't recognize your legitimacy? When the president was out of the country, I was left in charge. I said, Nairobi Central District, no go zone. Nikamwambia town hutakanyanga. Na hakukanyanga. Mambo ya kuharibu mali ya wananchi haiwezekani. Na nimemwambia, amesema atarudi kwa barabara. Si arudi. Kwani kuna mahali
Hayo ndio ambayo tumeweza kuandalia ndani ya maneno ambayo ameweza kuyazungumza Kinara wa ama naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusiana na kinara wa Azimio. Kumbuka kwamba basi ndani ya siku zinazokuja kutakuwepo pale na mazungumzo kati ya wabunge wa Kenya Kwanza na wabunge wa Azimio ili kuweza kujadili hali ni ipi ambayo itakuwa pale inatekelezwa ili kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini, na pia baadhi ya masuala mengine ikiwemo kufunguliwa kwa seva za IEBC, alafu pia kuteuliwa kwa makamishna wa IEBC, unaona, na masuala mengine ambayo anakuwa pale anahitaji kinara wa Azimio Raila Odinga. Lakini hayo yote ndio ambayo yatakuwa yanatokea pale, na ukumbuke kwamba Rais William Ruto alikuwa amepanga siku ambayo atakuwa mazungumzo hayo yanafanyika, ambayo itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa huu wa 4, ambayo itakuwa ni kesho kutwa, siku ya Jumanne. Mazungumzo hayo yatakuwa pale yanafanyika. Lakini Rigathi Gachagua bana, Rigathi Gachagua anaongea kwa ukali zaidi, anasema kwamba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wao ndio ambao waliweza kufanya uchumi wa Kenya umekuwa mbaya na mbaya na mbaya zaidi. Lakini already wao washatoka kwenye serikali. Unajua kama mtu ametoka kwenye serikali usimlaumu. Yaani kama vile mimi nimeamua kwamba kitu fulani nimekuwa nakishikilia, lakini kwa sababu nimetoka pale mahali, si lawama zinitoke, lakini unaona kwamba lawama bado anakuwa anarundikiziwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwenyewe. Siku ya leo amekuwa eneo la Mombasa huku kuweza kufanya ibada ama katika ibada ya Jumapili kule ambapo ameweza kuungana na watu wengine na wafuasi wengine katika kanisa na kuweza kuomba, huku Rigathi Gachagua akisema kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ndiyo serikali ambayo ilihakikisha kwamba uchumi wa hapa nchini unakuwa unakwama. Oe, sijui ndugu msikilizaji, maoni yako ni gani kuhusiana na swala hili la kwamba Rigathi Gachagua ama naibu wa rais Rigathi Gachagua anakuwa pale anasema kwamba uchumi wa hapa nchini hauwezi kurudi. Maanake ukiangalia yani uchumi hapa nchini hauwezi kurudi sawa ikilinganishwa na pale kwanza, akisema kwamba haya yote yanatokana na serikali iliyotoka mamlakani. Na pia kuna hili swala la kuwa kuna hawa wafanyikazi wa kaunti ambao bado kuna wengine hawajaweza kulipa mishahara yao wakilalamikia. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya masuala ambayo yanakuwa hiyo, lakini tumekuwa tukimsikia kwamba akitaja kwamba kwa sasa watazidi kusubiri, maanake serikali haina pesa. Anasema kwamba serikali haina pesa, na kama serikali haina pesa basi itabidi wale ambao hawajiweza kulipwa, kuna wale wafanyikazi wa kaunti na pia wafanyikazi wa kituo cha KBC na pia hata wabunge wapo pia hawajaweza kupata mishahara yao. Na ukiangalia pia kaunti zenyewe zinakuwa zinalia fedha hakuna, bado serikali kuu haijaweza kutoa pesa za maendeleo hivi kwamba kufanya baadhi ya maswala ya kaunti kuweza kusimama kwa sasa. Unaona, hayo ndiyo ambayo yameweza kujiri pale katika hali ya nchi jinsi ilivyo pale.